Safari ya Kenya ya kusonga mbele katika uwanda wa uvumbuzi na teknolojia imeng'oa nanga kufuatia uzinduzi wa kituo cha ubunifu kilichopewa jina Silicon Savannah katika chuo kikuu cha Nairobi. Mpango huo uliofadhiliwa kwa ushirikiano na serikali ya Ufaransa unaashiria mwanzo mpya wa mageuzi humo nchini yanayolenga kuliweka taifa hili kifua mbele kwenye ustawi wa kiteknolojia ulimwenguni. Giverson Maina huyo hapa na maelezo zaidi.
Kituo hicho cha uhandisi na sayansi kitakachogharimu euro milioni 35 kilichozinduliwa leo na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi kitajengwa katika bewa la Chiromo la chuo kikuu cha Nairobi. Rais Ruto alisema kituo hicho kitaiweka Kenya kwenye mstari wa mbele wa mageuzi ya kiviwanda.
Through collaboration with esteemed institutions such as Université Paris-Saclay and Centrale Supélec, we have succeeded in establishing a world-class platform that affirms Kenya's credentials as Africa's foremost tech capital.
Kituo hicho kitakachojengwa kwa ushirikiano na taasisi za hadhi ya juu za Ufaransa kitaongoza kwenye utafiti kuhusu akili mnemba, uhandisi endelevu na mipango ya miji, huku ikiwapa uwezo wanawake walio kwenye uwanda wa sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati.
This project is not just about creating jobs. It is about reshaping Kenya's economic DNA by anchoring a robust technology and innovation ecosystem within a leading institution of higher learning.
Waziri wa Ufaransa kuhusu ubia wa kigeni Thani Mohamed alisema nchi hiyo inajivunia kusimama na Kenya kupiga jeki elimu ya vyuo, uvumbuzi na uendelevu.
We strongly encourage other companies to build a public-private partnership. The science and engineering complex is first and foremost for the benefit of the Kenyan youth.
Chancellor Professor Patrick Verkooijen alisema kituo hicho kitabadilisha sura ya elimu na uvumbuzi barani Afrika.
Will be a transmission belt of tech startups to populate the Konza Technopolis. That's of course at the heart of Silicon Savannah. All right here in Kenya.
Kituo hicho kitakachoshirikishwa na jiji la teknolojia la Konza kinatarajiwa kudumisha jukumu la Kenya katika ustawi endelevu wa kiteknolojia ulimwenguni. Giverson Maina, Darubini.
Thank you, Excellency.